Kwa wale mashabiki wa mtu mzima Tommyflavour aka Young King kutokea pale KingsMusic Records, of course inayosimamiwa na mtu mzima Ali Saleh Kiba ambaye ni King of Bongo Flava. Of course kama unavyofahamu ni kwamba tangu mtu mzima Tommyflavour asainiwe pale KingsMusic Records, of course ameachia project mbili, nikimaanisha ameachia ngoma mbili ambazo zimeachiwa chini ya management ya KingsMusic Records. Speak about ngoma ya Umukwamo aliyomshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia speak about ngoma ya Nishazama ambayo before mtu mzima Tommyflavour alikuwa ameshaachia audio ya kichupa hichi, lakini pia video ngoma hii imefanyika chini ya management ya KingsMusic Records. Ndio maana nikakwambia ni project mbili tu tangu asainiwe pale KingsMusic Records. Asa let us talk about kichupa cha Umukwamo ambacho mtu mzima Tommyflavour of course alimshirikisha mtu mzima Ali Saleh Kiba. Bana, kwa wale ambao mmeshasahau ni kwamba ngoma ya Umukwamo ya mtu mzima Tommyflavour featuring Ali Kiba of course iliachiwa mnamo Aprili 18 2020 kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba kupitia mtandao wa YouTube bana, kichupa hichi kimefikisha watazamaji 1,976,216 kupitia mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya YouTube ya mtu mzima Tommyflavour. Bana, kwa wale ambao mnafahamu kabisa kipindi ambapo mtu mzima Tommyflavour alivyoachia ngoma hii ya Umukwamo, of course baadhi ya watu hawakuielewa mapema, lakini pia siku zilivyozidi kwenda watu walizidi kuielewa na kugundua kwamba ngoma hii ni kali. Of course ni ngoma ambayo mziki wake unaishi kwenye masikio ya watu, na mpaka this time ninavyokuambia ni moja kichupa ambacho of course kimefanya maajabu mengi kupitia digital platform tofauti tofauti za kuuzia mziki. Sasa kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba mpaka this time ninavyokusanua ni kwamba ngoma hii ya Umukwamo ya mtu mzima Tommyflavour featuring Ali Kiba of course imefikisha streaming 500,000 kupitia mtandao wa Audiomack. Of course ni jambo kubwa. So mtu mzima Tommyflavour kupitia kurasa zake za social network of course amewashukuru mashabiki kwa support ambayo mnaendelea kumpa, lakini pia kaeni mkao wa kula kwa sababu kuna mengi ambayo mtu mzima Tommyflavour ataenda kuiachia very soon, lakini pia ataenda kuyafanya kutokea pale KingsMusic Records, kwa sababu yeye mwenyewe binafsi anadai kwamba KingsMusic Records of course ni sehemu salama kwake, kwa sababu anaamini of course atakuwa mkubwa kupitia pale Kings Music kwa mtu mzima Ali Saleh Kiba. Lakini pia ni moja artist ambaye kama unavyofahamu ni mwandishi mzuri of course wa nyimbo, lakini pia ni mtunzi kama nilivyokuambia, nikimaanisha lakini pia ni producer. Naweza nikasema kwamba ana vitu vingi ambavyo of course anavyo, so ni so talented. Ni moja artist ambaye ni talented sana kwa sababu ameshafanya kazi na mastaa kibao kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Bana, unazungumzia vipi kuhusiana na kile ambacho mtu mzima Tommyflavour anaendelea kukionesha kupitia mziki ambao anaofanya mpaka this time kutokea pale KingsMusic Records? Bana, dondosha maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. As I told, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye. See you next time.